Yes, karibuni sana siku nyingine. Leo nimetamani kuwaletea kitu kizuri, kifupi na chenye kueleweka. Nimeichungulia pair moja inaitwa NZD USD, New Zealand na US dollar, na nataka nifanye top down analysis kwa wale ambao ni mabigina kabisa waweze kunielewa. Okay, twende kwenye point. Nilikuwa natamani nizungumze kitu kimoja. Kwenye forex tuna vitu vingi, kuna strategy nyingi, lakini mimi leo nilikuwa nataka nijaribu kukionyesha hichi kidogo ambacho labda wewe kama trader unaweza ukakitumia. Kuna tools nitaweza kuzitumia, lakini ukiacha tools, nataka nikuonyesha analysis the way navyofanya kutoka kwenye higher time frame kushuka kwenye low time frame. Na hii ni analysis ambayo tutaicheck kwa the next week the way pair itavyokuwa inafanya, na tutajaribu kuiangalia kwa umakini pair yetu vizuri kabisa. Sasa ukiangalia hii pair yetu inatuonyesha inatengeneza trendi ya kushuka. Inatengeneza trendi ya kushuka. Sasa kitu ambacho nilikuwa na tamani kukielezea ni kwamba price yetu inaonekana inashuka, lakini ukiangalia kiuhalisia kabisa jinsi ilivyo, kuna vitu vinatuonyesha kwamba hii price ni ya kushuka na pia inatupa muda wa kufanya retest. Kumbuka hii ni higher time frame, maana yake ni wiki nzima. Yani maana yake kwa urahisi ni kwamba kila candle unayoiona imetengenezwa ndani ya wiki nzima. Yeah. Okay, let's go to the point. Ni hivi, ukiangalia pair yetu tuna swing low hapa, then tuna swing low ambazo ukiconnect this one unapata iko high. Hey, sorry. Sorry, unapata iko low. Then tuna swing low again here, then tunapata 3 swing low ambazo price yetu imekuja kubreak hizi low zote hapa. Maanake kwa haraka haraka tumepata liquidity. Sasa hii ni higher time frame jamani, sio low time frame. Maanake kitendo cha price kubreak hizi low na kusema kwamba itafanya reaction either ya kupanda, maana yake ni inaweza ikachukua at least 3 mpaka 4 week kufika kwenye hii gap ambayo nimeicholea hapa. Sasa kwenye low time frame unaweza ukapata opportunity ya kufika kwenye gap, lakini hii area ambayo ndo nataka niizungumzie ni eneo ambalo mimi mwenyewe nasema ni strong resistance kwenye low time frame. Sasa hii ni weekly, tunashuka. Jinsi ya kuchange time frame ni hii area hapa, ukiclick inakuja zile time frame tofauti tofauti, una change. Kwa hiyo hapa nachokifanya na mimi nashusha kidogo, then tuna scroll down kutoka kwenye weekly, maanake tunakuja kwenye daily time frame. Ukiclick kwenye daily time frame, of course it's very simple, tunaweka chati yetu vizuri ili iweze kuonekana kwa kila mtu aweze kuiona na kujua nini kinaendelea. Sasa ukiangalia pair yetu zile swing low zetu niziweke vizuri zionekane, na ukiangalia price imetengeneza low fulani nzuri kabisa hapa, na ukichora vizuri unaona kabisa price ime respect na ime clear ile low, manake price imetengeneza liquidity.
Sasa tunachotaka kuangalia kwanza kabisa, kumbuka hii ni daily. Kama unavyoona hapa, hii ni daily time frame na price yetu ime break low previous, na ukiangalia kutoka high na low, hii ni zile high ambazo nimezichora kutokea kwenye weekly. Sasa hapa nachotaka kukifanya ni kwamba tuna hii area ambayo ndo tumesema strong resistance, maanake hii ni gap la wiki. Sasa nachotaka kukifanya ni kwamba kwenye hii area ambayo tumeisema, tunataka tuangalie tukiweka tools yetu ambayo ni Gann box ili tujue hizi level. Tunazichora vizuri. Kumbuka nipo kwenye hii price bado iko active. Ukichora hii Gann, very simple, nataka niwaelekeze. Maana yake ni kwamba price ikifika kwenye hizi level huku, maana yake price ipo kwenye premium, na price huku ilipo sasa hivi maana yake price ipo kwenye discount. Sasa hii ni daily na price yetu tunataka ifike huku kwenye itoke kwenye discount ifike kwenye premium ili tupate movement ya kushuka. Ndo kitu ambacho tunakitaka kwa sasa hivi. Kwa hiyo hii Gann inatuonyesha kwamba hizi level ni level muhimu sana kama price yetu inaweza ikafika na ikareact. Sasa kuna area hapa za kuzizingatia sana. Price ikicheza kwenye hii zone ya 0.25, I think on this area 0.25, hii ni gap mpaka kwenye hii 0.5 above, maanake price yetu tunachotakiwa tujue kwamba price itakapocheza kwenye hii zone hapa, tutakuwa tupo kwenye premium na tutegemee price kushuka vizuri kabisa bila shida yoyote. Sasa kwa namna nyingine nilikuwa nataka, hii ni gap na hili ni gap pia. Kwa price kama itacheza kwenye hii zone, basi tuna possibility kubwa ya hii price kushuka, kwa sababu hii area hapa kuna price inaweza ikareact kwa sababu ni strong resistance, lakini kwenye hii area pia ni strong resistance ambayo price itakuja kwenye gap then ita drop chini kabisa ku clear hii low. Kumbuka hii ni daily, kwa hiyo tunaenda taratibu taratibu ili na wewe pia uweze kunielewa. Unaweza ukashika peni na karatasi ili kunoti hivi vitu ambavyo ninavyokwambia. Kama kuna msamiati ni mgumu, unaweza pia ukanitumia message au ukacomment kwenye hii video tuweze kusaidiana kwa wale ambao ni mabigina kabisa hawajui. Hii ni strategy fupi ya top down analysis ambayo inaweza ikakusaidia wewe kujua namna ya kufanya analysis na namna ya kuingia kwenye trade. Kwa hiyo nipo kwenye daily na nitashuka chini vizuri kabisa kwenye low time frame. Yes. Kwa hiyo kabla sijaendelea nataka ukae kama sekunde 10 uweze kuangalia hii chart vizuri, kwa sababu tuko kwenye daily time frame, na ukipata majibu ya kusubiri kuiangalia hii chati tuweze kuendelea na ujue ni kitu gani nataka nikielezee kwa low time frame ili uweze kupata chochote kitu. Kwa nikuache sekunde kadhaa uweze kuiangalia hii chati vizuri kabisa.
Okay, manake nimekupa nafasi ya kuisoma chati vizuri. Kwa hiyo kwenye higher time frame tunaona chati yetu ni downtrend. Kwa hiyo tunavyozidi kushuka kama tutapata movement ya kupanda mpaka hapa juu, lakini pia tukumbuke tunatafuta movement ya kushuka. Sasa hapa tuna gap. Nataka nilichambue hili gap vizuri kabisa ili tuweze kuelewana. Hili gap naliwekea mistari ya support and resistance vizuri kabisa ili price yetu isiwe ina hangaika hangaika. Sasa unapoiangalia hili gap hapa, maana yake ni kwamba price itakapotoka hapa maana yake itatembea mpaka hapa, tunaweza tukapata reaction yoyote tu, lakini kama ikifika kwenye gap, maana yake tunategemea price ifike mpaka kwenye hii level ya 0.15 then ireact. Kwa mimi na wish kwamba ikifika hapa ndo tupate movement kubwa sana ya kushuka. Of course hii ni technical, kwa hiyo tunasema price ina possibility kubwa ya kufika kwenye hii level na kudrop chini vizuri kabisa bila shida yoyote. Sasa sorry, kitu kingine ambacho tutakitumia kwenye hii level ni fib, ambayo hii fib itakuwa ni fib ambayo ni retracement. Ukiangalia hii fib ambayo ni retracement, unaipima kutoka kwenye high then mpaka kwenye low. Sorry, nimeichora ndivyo sivyo. Sorry. Unaipima hii fib kutoka kwenye high mpaka kwenye low ili tupate ile area ambayo price yetu itaenda kugeukia. Mwanzoni nilichora kidogo kwa sababu nilichora tofauti. Kwa sasa ukiangalia fib yetu ni kwamba inatuonyesha kwenye daily zone ambayo price inatakiwa igeuke ni mule mule kwenye hii area hapa. Hii ni 0.71. Maana yake price kwenye fib, price ikifika kwenye hii area inakuwa ipo above 0.5. Kwa kwenye 0.75 tunaweza tukapata reaction na 0.5 tunaweza tukapata reaction, na pia kwenye strong resistance itakuwa kwenye 0.71 ambayo ndo 0.25. Sijui kama utakuwa unanielewa. Hizi ndo level ambazo tunazitegemea sana kwenye kuingia kwenye trade kwa simple analysis ambayo tunategemea strong support pamoja na strong resistance. Kumbuka price yetu bado ina movement ya kupanda. Hii candle moja inafunga baada ya siku nzima kukamilika. Kwa hiyo candle bado zinapanda na tuna wish kwamba ikifika somewhere tunaweza tuka drop vizuri kabisa bila shida yoyote. Kwa hiyo naishusha hii pair yangu kwenye 4 hour, sehemu ambayo ndo tutakuwa tunaiangalizia vizuri pair yetu bila shida yoyote. Kwa wale ambao wanataka kujifunza bado nafasi unayo. Kwa hiyo tunashuka chini taratibu taratibu ili uweze kujifunza na wewe unayeniangalia pia hapo. Kwa hiyo ukiangalia kwa makini level zangu bado ziko vizuri, yani hazijachafuka sana. Price hapa ilitengeneza low, then ikaja ika clear low. Hii ni ishara kwamba price itafanya retracement then itaendelea na movement kama kawaida. Kwa hiyo kinachofanyika sasa hivi ni kwamba zile level ambazo nilikwambia tunataka tuzitumie, zile ndo level ambazo very strong. Ya kwanza iko hapa, ya pili iko hapa na ya tatu iko hapa. Hizi ndo level ambazo tunazitegemea kupata retest. Maana hapa utapata profit, then hapa tutapata profit, then hapa ndo tutapata ile deep retracement ambayo tunategemea itakuja ku clear hii previous low kama ilivyo clear hii previous low. Sasa namna ya kuingia, that's the another things, nadhani nitaifanya next video vizuri kabisa, namna ya kuingia kama price yetu itafika kwenye zile level ambazo tumezitarajia ifike. Lakini kwa sasa hivi kitu ambacho nilikuwa nataka kukinote na pia watu waweze kukizingatia ni kwamba zile level ambazo tumetegemea kwamba price inaweza ikatoa majibu mazuri. Nimechukua Gann, hii ni tools nzuri za kupimia level. Kwa hiyo nikapima kutoka kwenye higher mpaka kwenye low. Hii ni gap ambayo nimelipata kwenye daily. Kitu kingine ambacho nimetumia ni Fib, ambayo hii Fib ni retracement. Nimetumia retracement kwa sababu price lazima ifanye retest. Kwa hiyo ukipima high na low, then unaweza ukaona price inaweza ikafika kwenye hizi level ambazo nimezitaja before. Then tuna kitu kingine, kuna hizi equal low hapa ambazo kwa picha nyingine ni breaker. Kuna breaker block kwa zile premium and discount kama unazifahamu, kwa bado pia zimekuja kwenye 0.5. Then tuna order block, somewhere here we have a breaker also. Hizi zote ni point of interest ambazo tunaweza tukazitumia kupata majibu ya trade zetu, entry zetu. Yaani tunataka kutafuta ule uwezo wa kupata strong resistance, alafu price yetu ikaendelea kushuka bila tatizo lolote. Kwa hiyo kwa vitu ambavyo nimevielekeza hapa ni vitu fulani simple na ni rahisi. Kama una swali unaweza ukanicheck kwenye group langu la Telegram, very simple na upate majibu freshi kabisa. Na kama tulivyokubaliana, price kama itatoka somewhere hapa, hapa kutakuwa na kituo, lakini kumbuka hapa kutakuwa na level of discount. Hizi ni discount area. Kwa kama ni discount area, basi jua kabisa kwenye discount area kunakuwa price inashindwa ku move mpaka ifike kwenye premium. Kwa kama ikifika kwenye premium area ambazo tumekubaliana na area ambazo tumekubaliana kwenye premium, kama price itatoka hapa chini, maanake level ya kwanza itakuwa ni hii, lakini reaction yake haiwezi kuwa kali sana kwa sababu bado price ipo kwenye 0.5, maanake kwenye discount. Lakini price kama ikitoka huku ikafika kwenye level ya kwanza ambayo hii tuliitaja, maanake price yetu ina possibility ya kushuka, lakini hii level ya juu hapa ambayo tumeitaja kama ni strong resistance inaweza ikatengeneza price ikashuka na kuclear hii low ya chini kabisa. Hii ni technical analysis very simple, na kwa yoyote ambaye anaweza akafanyia mazoezi anaweza akajua kitu gani nimekizungumzia. E bwana, it's me Awadh, karibu sana. Fanya ufanye subscription kwenye hii channel ili uweze kupata madini zaidi. Nitakuwa naichambua soko vizuri kabisa na kuweza kuwafanya watu waelewe hii top down analysis kwa urahisi zaidi na kutumia hizi tools kama Fib, tools kama trending line, tools kama hizi Gann box. Kwa hiyo na pia yetu ilikuwa ni New Zealand US dollar, 4 hour time frame. Nimeishia hapa. Kwa hiyo na nimekuonyesha namna ya kutofautisha premium and discount na pia kutengeneza strong resistance pamoja na strong support. Asante sana, karibu sana. Comment chochote kama unataka kuuliza, pia unaweza ukajoin kwenye group langu la Telegram, linki unaweza ukani DM then nikakusendia. Thank you, asante sana, kwa herini.